Wa kamera. Innocent Yaula alienda kumchukua, unamjua yule? Sisi watu wa mpira hatucheze comedian, tuambie hivi, ile ndio Simba Sports Club, tunatengeneza vipaji. Nilisahau kitu kimoja. Mwamba baada ya kuondoka kuna fuse aliichomoa Simba. Kumbe mimi najua kaenda nao kwenye timu zingine, kumbe kuna sehemu aliificha. Karudi Simba ile fuse kaenda kuitoa alipoificha, kaichomeka tena. Ana disconnect kila kitu kwenye Simba Sports Club. Kila mtu analizi. Niambie Mtanzania gani ambaye mpaka leo anamuona Mwamba ana chochote anachokifanya? Nitajie mmoja huyo mnafiki.
Bana Shabani.
Kila mtu kapata starehe au uongo?
Na umeenjoy Shabani.
Lazima uenjoy kwa sababu yeye ndo afisa mipango. Kila mpira ukitoka huko anapewa yeye. Alafu yeye ndo ana disconnect sasa kwamba sasa hivi tumemwambia usifanye speed. Wewe sasa hivi tulia, vijana wafanye kazi. Wakina Senti Yaula, wakina Libasa Gay wapo. Kwa nini Mwamba umpe kazi wakati wapo akina Simfuko? Wapo akina Yusufu Kagoma. Hiyo ndio starehe ya bwana Simba. Wana Simba, Morris Abrahamu aende hangaike na Chama hangaike. Chama na stop. Ameshachomeka switch zake, anatengeneza tu disconnector na watu wanafanya mambo. Wana Simba, tuipende Simba yetu. Hii ndio Simba yetu, hata tufanye nini? Mambo mengine yote yanatokea, turudi uwanjani, tusapoti timu yetu. Tukutane Jumamosi Benjamin William Mkapa. Hapo sasa, hii leo ilikuwa trailer ya Yondo Sister. Picha kamili Chuck Norris Braddock. Uwanja Benjamin William Mkapa, wafalme wa jangwa wanarudisha heshima yao. Pindi kama ilikuwa inafanya vibaya, watu uwanjani wanakuja na watu jezi wananunua. Uongo? Sasa kwa nini sisi tukose amani? Starehe iliyopatikana leo, niambie timu gani imefanya starehe kama ya leo hapa?
Kama leo mmestahaleka.
Si umeona kadaa kadaa, haujaona?
Tumeona.
Sasa kumbe sisi tumia nguvu. Innocent Yaula, wachambuzi uchwala wanadhalilika. Waambie babosi wape hela kutumbwa mishipa wazazi wao. Innocent Yaula ndio yule anafanya vitu. Maana kuna watu walimwambia
Hajacheza wanasema misimu karibia mwaka na nusu.
Innocent Yaula kwa maneno yao, kwa sababu kuna hela walipewa ili wakapeleka watoto wao shule, ili wahame Tabata huko Kinyerezi, sio Kimanga huko, waje kukaa Dar es Salaam, wachukue hela kwa tajiri. Ila tuwaambie Simba tusajili kwa sababu ya comedy. Wachezaji tuwasajili wote, kila mchezaji wasajili kwenye Simba, hamna kiongozi hata mmoja kaonekana anapanda ndege anaenda kusajili. Uongo? Lakini watu wameenda kumsajili Musa Senene Uganda. Bosi kaamka, kavaa sendro, kaenda bafuni kaoga, kachukua sabuni ya yu kaogea, kapaka sijui lipstiki, kaondoka, kamfuata Okelo, karudi, kavimba naye, kaongea na mwenyekiti. Simba umeona wametamba hivyo?
Hamna.
Hao ndo watu wa mpira bro. Hao ndo watu wa mpira. Hatunaga mbambamba. Wachezaji tuwasajili wote, niambie nani ambaye hafai?
Kama usajili umetiki.
Sio ndo Simba. Sisi na ndo chuo cha kujua mchezaji gani bora, mchezaji gani garasa. Sasa niwaambie, kuna mwamba anatengenezwa huyo Liemba.
Rasta mani.
Liemba anatengenezwa, Liemba. Liemba ndo anatengenezwa.
Wanasema mnamtoa Rasta mnamuingiza Rasta.
Liemba ndo anatengenezwa. Sisi watu wa mipango bwana. Simeona Kibu Dennis katakiwa sehemu, tumechukua hela, tumetulia, tumeleta Liemba. Simba tumeuza ua, tumekuja kuleta Innocent Yaula. Simba tumeuza TV Dilese, tumeleta Libasa Gay. Wote starehe. Simba Pinpin Kamara na mwingine wachawi wameroga ngoma, tumeenda kuleta Kasal. Auongo? Hiyo ndo Simba. Mimi niwaambie wana Simba, tupende timu yetu, tusimpende mtu. Tufuate timu yetu, tusapoti timu yetu. Tutakaa sawa sawa wanangu wa Simba na kila kitu kitaenda vizuri na kila mtu atafurahi.
Lakini unatamba sana, lakini tarehe 1 sio mbali, una shughuli na mtani ambaye amekutesa mara tano mfululizo. Kwa hili likikosa utapapatuka baba.
Kuna nini tarehe 1?
Tarehe 1 mwezi wa 3 mna shughuli.
Nani huo mpira wa mipango?
Dabi.
Mpira wa mipango utusumbui. Nikwambie kitu. Wametufunga mara 6 lakini si wakubwa wao. Piga hesabu. Walizotufunga mara 6 lakini sisi ndo tuko namba 5. Sisi tumeingia robo nyingi wakanasema mwaka robo. Sasa hivi wanakuja kwenye matawi yetu kuomba ili tuwasaidie ili waende robo. Na tuwaambie tutawatengeneza hii robo kule. Wale Waarabu wa International wa ndugu zetu wale wanaenda sare na wale ngoma linatokea yani kama kafashoga. Wanarudi kwenye ligi ya mipango, kila mtu afanya lake. Kuingia robo inabidi lazima uwe jabari.
Kwamba
Hawezi kama vile antikesi uingie robo kirahisi rahisi. Si umeona wanavyohangaika? Au wewe uone wanavyohangaika?
Watu wanatapatapa.
So walikuwa wanatafuta robo. Mwaka robo. Sasa hivi wakitaka tuwapakate. Wakitaka waje tuwapakate, tuwapa mifumo ya kuingia robo.
Ndio wataingia robo.
Sisi ndo wazee wa Simba Sports Club. Nikwambie kitu. Walikuwa wanasema sisi mwaka robo, uongo? Mwaka wa pili wanashindwa kupata pointi waingie robo, uongo?
Mambo ya
Wale madabo 0 from 0 0 0. Wale hawezi mziki wetu. Sisi ndo wafalme wa jango CECAFA.
Anasema mnyama hajaenda robo finali alafu ni kama nchi yote imekosa hiyo bahati. Mnafanya nini?
Sisi ndio tunaokoa jahazi ya hii nchi. Wakati wao wamefanya vizuri mwaka huu, ligi imeshuka nafasi ya 6. Tulivyofanya vizuri sisi miaka 4 ligi ilikuwa mpaka nafasi ya 4, uongo?
Kweli.
Kwa hiyo wao wanafanya mipango. Lap katuni. Lakini sisi hatuchezi lap katuni. Sisi tunacheza mpira wa uhalisia. Ndio maana wachezaji wetu wote tuliowasajili, nitajie mchezaji gani kiongozi kamfuata karekodiwa toka anaamka mpaka anaogea sabuni ya mbuni.
Ah, ndugu yangu.
Ah, mimi nitajie.
Kwani kuna ubaya?
Ah, ngoja. Wewe hivi wewe unafahamu mtu alomleta Libasse Gueye? Eh? Alomleta Depo katangazwa mpaka chooni. Alomleta yule Mlasenene Okelo mguu kama mkono wangu katangazwa toka wanamtangaza tu mpaka anapanda ndege mpaka rais wa Veipa. Lakini sasa je, kuna mtu katangazwa? Magoli ya Libasse Gueye hajawahi kutokea kwenye ligi hii bro.
Ah baba, tuanzie hapo hapo.
Au hiyo migoli yake Libasse Gueye.
Libasse Gueye. Ni kama kuna sehemu mlienda kumchukua kutoka nchi za Uarabu. Nipe machache kuhusiana na Libasse. Ni nini hasa kiko ndani yake? Mbona anatushangaza?
Kwenye nchi za Kiarabu kwanza weka mbali. Libasse Gueye tumemtoa nchi ya Afrika ambayo inaojua mpira alipozaliwa Sadio Mane. Hamna mchezaji anayetoka alipozaliwa Sadio Mane akawa zero.
Unasema ukoo kina Gueye.
Yaani kwanza yule Gueye aliwabebesha AFCON na huyu familia moja. Sasa hiyo damu chafu hiyo. Yule Gueye alofunga goli wale wamechukua kombe. Na Gueye huyu wa kwetu alifunga goli leo hapa la pili. Damu moja, damu chafu hiyo kwa mpira. Damu ya Sadio Mane na Gueye familia moja, damu chafu. Sasa unaenda kumchukua Okelo, si Mlasenene anatoa maji wa nini? We nini bwana? Sikiza, sisi tunaongea mpira bro. Leo Depo yule pale dakika 180 za mechi 2 kwa 4 hajapiga shuti hata moja golini. Asubiri kwenye ligi hapa Mashujaa mtu achukue hela afunge. Wamsifie. Sasa kule kuna mipango.
Huko anatumia hela.
Kuna goli gani kafunga kule? Kuna mashindano yale.
Kule kugumu.
Ah, mashindano gani kafunga? Yule Depo goli gani kafunga? Dakika 180 hana shuti hata moja. Au uongo? Libasse Gueye. Libasse Gueye. Libasse Gueye mjomba. Simba kocha anatengeneza bomu. Yule Liemba atakapokuwa yuko vizuri, watu watakuwa wanaenda kutapika damu. Leo KMC mechi imeisha hapa. Wachezaji nenda vyumbani kaangalia kule, kila mtu kalala anagongwa mapaja huko.
Shughuli nzito.
Shughuli ya sasa uongo. Kule mbele watu walikuwa wanapishana kama vile uwezo wa Kariakoo. Kariakoo, si unajua uwezo wa Kariakoo ule. Mmoja na Kariakoo, mmoja huku. Anakushukulia huku, kugeuka huku, kapita huku, kaenda huku, yani kama kapashoga. Ndio leo ilivyokuwa kule mbele. Nenda kwenye vyumba vya KMC, wachezaji kila mtu sasa hivi anapumulia gesi, wanagongwa humu mapaja, wanagongwa humu, wananyoshwa viuno, wako hoi.
Hivi Chama alifanya nini Simba?
Disconnector. Kuna switch alichomoa wakati anaenda kwa wale jamaa nyuma mwiko. Mbele nyuma mwiko, mbele alamu. Wakitoa mwiko nyuma kuna kwa wazi. Kwa hiyo akaondoka akaenda kule. Alipoenda kule ile mimi nikajua ile fuse kaondoka nayo. Kumbe ile fuse kuna sehemu aliificha. Aliificha. Kazunguka, aliporudi nyumbani ile fuse kaenda kuitoa, alipoificha kaichomeka tena baba. Sasa hivi kazi yake Morris anahangaika, Innocent Aula anahangaika, Libasse Gueye anahangaika, Mwamba amemwambia we tulia, we kazi yako kuconnect. Ana connect. Leo stare ya Chama leo kuna mtu kanuna. Ah, kuna mtu kanuna. Tuongee ukweli, kwani mimi naongea uongo? Leo kazi ya Chama kuna mtu kanuna. Alikuwa anarudi mpaka chini huko. Anasaidia kukaba, anaenda mbele, ana disconnect watu, anafanya mipango, watu wanachukua kada kada, wanapiga kule, anachukua huko, yeye anapumzika. Faza yule sasa hivi Faza hatumii nguvu. Kazi watafanya wakina Morris, wakina Libasse Gueye, wakina Senti Aula, wakina Liemba hapa katikati, wakina nani hivi Kagoma ataenda kumlinda huku chini huke. Mechi hii ya tatu. Mechi ya nne ya FA, nyingine ya ligi. Alassane Maodo anamaliza adhabu. Hii Simba hii bwana, hebu niache nikapumzike.
Sawa, tumalize Shabani na hii. Nataka tumalize. Watu wana hofu. Wanasema hizi zote ni mbwembwe, lakini destination yenu inakuwaga kwa mtani. Mtani akija kichwa kichwa ngapi anakula?
Sikiliza nikwambie kitu. Simba tunacheza mpira wa uhalisia. Tunamaliza mechi Jumamosi dhidi ya wale wa Mali.
Tukimaliza tutacheza ligi basi zingine, tukutane tarehe 1 watu wakapate starehe ya mahaba ya watu wa Simba na jinsi mpira unavyochezwa. Hatununuani nunuani. Hiyo Ramadhani hamna mipango. Waganga wote vibuyu wamevifungia. Safari hiyo Ramadhani hiyo tunaenda kukipiga cha kimbuli. Ramadhani gani wametufunga wale watu?
Halo. Kumbe kuna watu wanawafunga kwa shughuli.
Vibuyu vimefungiwa Ramadhani kila share logi.